So, hello guys, welcome back to Yuzzy Comedian Show. And of course, I said this is the best online TV. Pia tunakuletea ukweli about the Triple S story. Maza, the least you can do hapo hivyo ni kushikanisha dots, ziweke hapo hivyo comment section na kusubscribe, like, comment and share. Usisahau hii kitu lazima igo viral tufikie gava. So, earlier today pale kwa PASTA SHOW tulikuwa na Maxwell the King, the Goon mwenyewe pale hivyo, na walikuwa still na Doreen, but sisi wote tulikuwa so much surprised that boda Maxwell amesema Doreen akuwe kwa hiyo show, because it was unexpected. Hakuna mtu alikuwa anafikiria that Doreen anahitajika kwa that show. Na kumbukeni Maxwell akikuja pale alikuwa na nia yake. Na pia watu wangu umbea, tukishikanisha dots, Doreen ako na mtoto wa Maxwell, but Doreen hajaitikia ati yo ni baby daddy nini nini. Tushikanishe dots wase. Pia nyinyi muliona what happened. Doreen pale hivyo alikuja with one set, because nakumbuka I think tulikuwa show bado tulikuwa tunachapa show na Stano and me, Stano and Steve. Maxwell called tukiwa live, so a live show, sorry, aka interrupt pale na akasema that I want to be on set with Doreen peke yake. Mimi nikashikanisha dots nikaona hapa nikienda aki nani kinaweza umana. Na this Doreen keeps saying that she's my sister. Na nikaona hapa hivi Doreen, na nakumbukeni that nilikuwa na reasons why I had to stop the wedding. Nili stop because of three things because it happened. One, Doreen, Shiba and Maxwell are working together. So mimi nikasema ai, nikienda, nakumbuka hata tulikosana na Steve pale hivyo nikimwambia siendi, siendi, I have to be on that show. Nika insist sana na ika happen because sikuwa nataka anything happen. Me, that information ya Maxwell kuappear kwa show sikuwa nayo. I didn't have any information about that Maxwell ataappear kwa show ya Stano. No, ilikuja tu unexpected and planned. So hakuna mtu alikuwa anajua amekuja, okay, amepiga simu amesema anakuja. What will happen? So hiyo ni kitu imekuja tu abrupt. Hakuna mtu ako na plan, hakuna mtu ameipangia, iko tu. So pale hivyo, director please, hiyo kuku inanisumbua. Inanisumbua pale. So ni the good environment we have. So don't worry about that. So where was I? Oh, huh. So nasema tukashikanisha dots tukakuja pale na conclusion tukasema that hiyo kuku bana imetu distract, but maybe hata ni Maxwell ameituma, we have no idea. Inaweza kuwa ni Musyoka maybe. So akakuja pale hivyo akasema that Doreen ndiye tunataka kwa hiyo show. Basa ujue mpango yao na Doreen. That means tukishikanisha dots tunaona hii mpango ilipangwa kitambo sana. Because Doreen after kufikiwa na kupigiwa simu na Stano akaambia kuja kwa show, the next thing yenye Doreen mimi na suspect alifanya, alipigia Maxwell akamwambia I'm going to Steve, to Stano kwa show. So would you mind kukuja hivyo ama unipigie simu? Hivyo ndio kulienda. That is the whole truth about what happened between Maxwell and Doreen. So Doreen akikuja pale hivyo, she was so innocent, she was, I don't know, but pale hivyo pia nyinyi tulishikanisha ndio tukaona wasee wako in love. Hakuna venye unaweza kuwa baby mama wa kwangu alafu tena useme we don't have a thing. Let us make sense guys. Tumekuwa naye kwa kitanda moja, tumefanya vile ime happen, tumepata mtoto, then aje and then this Doreen anafaa kuwa bibi ya Steve to save life. Watu wangu umbea, tushikanisheni dots tuone that Doreen akuwe bibi wa Steve wa save life, si ndio? Doreen ni bibi wa Maxwell. Maxwell amesema nataka Doreen. Na Doreen akakuja pale na Maxwell akakuja pale akasema that there is no wedding that is going to happen. I think you guys mliona hiyo. Na Steve ana insist that anataka Shiba. Wase nawaambianga let us fight for justice as a one team. I joined this Steve because I just want him to be happy, to have a good life. But hakuna vile nitaruhusu, hata ningeruhusu Steve aoe Doreen, nikijua tu ukweli that Doreen is working with Maxwell and Shiba. So this is a circle revolving between Shiba, Doreen and Steve and Maxwell, sorry. But Steve ako so much innocent, hana copy, hajui anything that is going to happen, as in hana anything yenye anaweza sema that anajua. Yeye anajua tu nataka pete nirudishe utajiri wangu. Utajiri tumeipata hapa duniani na tutaiacha tu hapa duniani. Hizi ni vitu tu za mpito. But maisha ya mtu ni ya maana sana. That is why siwezi muachilia Hata kuende aje ama hata kuende aje. Ilikuwa so much by the ilikuwa so much painful ye kuni understand na kunipata point yangu. But after it happen vile ili happen, ikakuwa ni complicated sana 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 sana. Many of people walikuja pale hivyo wakanifikia wakasema that the best thing naweza fanya kwa Steve ndo aone finally that I'm working with him ni kusave maisha yake, of which nikijua that is the main theme, ndo the main point ya hii story yote. Hata actually I said people to reach me on Instagram _Yuzzy, wamenifikia wamenipatia some viewpoint, but pia nyinyi wambea mkishikanisha dots muzieke hapa kwa comment section. By the way, mi hupitia hizi comments zenyu mnaandikanga hapa hivi, subscription wenye wana subscribingi na waonanga, but napendanga vile mnani advice na mnapatia some point, because nilisema siwezi work peke yangu. If I work peke yangu then I'm not, siuko fiti, siuko fiti, we are not perfect. That is why nakwambianga shikanisha dot, subscribe hapo hivyo ndio nikipost kitu inakuletea notification the first person, na pia unaniachia comment hapa hivi, niambie your own view. Usikuje kuleta saga saga story mingi hapa hivi has it make sense. That is why unapata hata inafika hadi ndio maana I think sijui comment stand off because of some stupid things zenye unexpected, very petty petty. Fine, anyway, that was not the main theme, eh? So hapa tuko na sako ya watu watatu. Steve, sorry, Maxwell, Doreen and Shiba. Shiba is pregnant. Mimba ijulikane ni ya nani. And after kujulikana that ni mwenda mzito, ni mwenda wazimu. Ni mwenda kujulikana yeye ni mwenda after kujulikana yeye ni mjamzito. Kiswahili. After kujulikana yeye ni mjamzito, alikuwa mwenda wazimu pap. Then I don't know why director you love feedback there. Nimesema mwenda mjamzito. Kiswahili si ya kila mtu. After she knew that she was pregnant, alikuja pale with the issue of that she's out of his sense. Na sisi tunajua tu kweli that Steve Shiba, sorry, Shiba ana pretend. Hakuna msee anaweza kuwa that smart that akuje kuwa smart mbaya sana, akuje na maembe tamu na maembe hata ina, yani kitu tu smart, kitu legit imepakwa pilipili. Akakuja ati I'm Shiba from Uganda. Nilisema that I'm going to take Steve to Shiba's home. Hiyo by then that is the next episode that inaenda kufanya. Tuende kwa kina Shiba to prove kila kitu. Tuende pale tukae pamoja na chini. Na nikamuuliza swali, nakumbuka after the reconciliation niliuliza Steve, Steve, can I ask you something? After tuende pale kwa kina Shiba tupate that Shiba is pretending and she's okay, what will happen? What will happen? Hakushikanisha dots point yangu vile nilikuwa nasema. He just thought because I'm so much in love to Shiba. Na nikamuuliza Sharon ndo huyu, umekuwa na yeye since sijui when, ukakuja pale ukatuambia ni business. Sharon mwenyewe akatokea akasema that you were dating for at least sijui ni 3 years ama ni 4 years, na umekuwa na good time, umekuwa na good life. Pia sisi to make sense wase, pia sisi wanaume tunakuanga na shida. Okay, we have a lot of good friends. Na acha niwaite good friends, but the point is ni vile uja accept na ujaamua that this one ni yeye peke yake. Steve amekuja na msimamo, the theme of love to Shiba, but Shiba mwenyewe hayuko in that love, hayuko in that sense, ako tu ana exist. Staki mimi, I personally, mimi from the word go, staki Steve aoe Doreen because we don't know the big thing itakuwa inaenda to be revealed. Remember Doreen, Maxwell and Shiba, they are on the same team. What if Maxwell amekaa chini akaona Doreen, you're the only option? That ancient thin paper letter yenye ilikuwa na Maxwell pale kwa Kenga ilikuja ikasema that Doreen is the only person who can save Steve's life. But tukishikanisha dots, this is a team up game. Na ndio maana by then inakuanga ngumu kufikia Maxwell. And as a one man army fighting for justice, saving a life, making moves, lazima ninge make sure nimesimamisha hii kitu kabisa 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 kabisa, nisimamishe kabisa complete, so that tukienda pale hakuna any big thing. Nilikwambia Maxwell alireact after amejua that I was in Nakuru, my home. Ile time tulikuwa tumeenda kupeleka Doreen and stuff.
That is the only time yenye Maxwell angereact. But since nirudi, hakuna kitu amefanya. Nilisema kumbuke, si ati naogopa Maxwell ama something like that. Ni juu, okay, we have a history. Tunajuana. And namjua, tumekaa naye same house, tumefanya vitu mingi. So I know what Maxwell is capable of doing. That is why naona hakuna haja tuachilie Steve akiwa peke yake. Hakuna haja Steve aoe Doreen and then boom, Doreen ndiye alikuwa the only option of Maxwell kumfikia. Doreen wamekuwa naye kwa nyumba moja, wako na mtoto. Doreen saa hii anafaa kushughulikia mtoto wake, amtunze akuwe mtu mkubwa, na at least asikuwe na tabia kama za Doreen. Doreen can make dramas, anaweza kumake like, anaweza kufanya uamini ukuongo ni ukweli. Trust me. Na niko sure if tushikanishe dots tuone Doreen ameolewa na Steve, you're going to lose a lot of stuff. Tunaenda kulose vitu mingi sana. Na ukumbuke about the ring, ile pete, the only person who can activate that pete, it is only Steve. The activation code iko tu na Steve. Kumbukeni, this is science and this is powers. As hizi ni magic, as in ni vitu zuri zimeshikanishwa to come up with one thing. That is why nawaambia tusikuje tu pale na judgment na ma conclusions mingi mingi. Wacha to make sense, tushikanishe dots. Mimi nashindanga nikiwaambia wacheni tushikanishe dots. Na pia nyinyi mkiona that circle vile inaenda between Doreen, Shiba and Maxwell, Steve ndiye ako innocent, hajui anything. Na sisi niko hapa na mko hapa nyinyi viewers, tushikanishe dots, we work as a team. Niliwaambia there's no need of you judging me day in day out 24/7. Hakuna haja unijudge, hakuna haja uniconcludie. We just watch my game, niambie nikifanya hivi ita benefit. Is that comment yenye unaandikanga hapo hivyo a beneficial thing? It helps a lot, inasaidianga sana, inasaidianga sana. Hii ni maisha ya Steve, hii ni maisha as in this is life. Hatutaki kuona kitu ingine kihappen mbaya kwa Steve. Hatutaki kuona Steve akigo, sijui niseme aje, Shiba, Shiba, Shiba. Steve kila saa tu ni Shiba, Shiba, Shiba. But you Shiba, does she love Steve back? Shiba alimove out, alimove in na mimi. Sikatai, I admit that. That was my past life. Alikuja, tumekaa naye pale, tumepanga kila kitu. Nime make moves, nika take a step ahead of Steve. Nikabidi tena nime propose and I was so much in love. But then nilikuwa napenda huyo dem. But since nijue that she's pregnant out of, na mimi hatukuwa tumelala na yeye. Basi nilijiuliza mimba ni ya nani? Ya Lepist, ya Steve ama ni ya Maxwell? So that means Maxwell hapa hivi anashikanishanga dots. Ye kazi yake ni kupatiana mimba. That is the only thing anafanyanga kwa history yote. But mimi nikikuja pale niwaambie that Steve is like this, is like this, inakuanga a very big thing, a very huge thing yenye hata sijui kuexplainia aje. So wacha to save maisha ya Steve. But Steve saa hii ni kichwa ngumu, hasikizi. Hasikizi. Namuongelesha, namwambia cheki bro, lazima kukuwe na ka strategy fulani. Ukitaka tuende kwa Maxwell, hatuwezi enda just like that. The link ishapatikana, iko na Maxwell. Then what next? Iko na Maxwell. Tutafanya vipi? Tutafanyaje? Lazima tu tukae chini tujue hapa kuna strategy fulani inahusika, inahitajika. Lazima tukae chini tuseme Steve, ufai kuenda just like that. Sasa yuko so much na vitu mingi kwa akili. Mapenzi imekubeba kila place. But kumbuka, wacha mapenzi yenye imekuja out of I don't know where iharibu what we have as a family. Familia ni kitu ya maana sana and it brings unity. Na si kila mtu atafurahia kuona ushaenda. Even you viewers, hamtafurahia kuona Steve akienda. So Steve, because I know you're watching this, my bro, just nisikize tu. Hata kama utanisikiza for once, just listen to me. I don't want you to go just face Maxwell just like that. Pete imepatikana. Sharon ndo huyu amerudi nyuma. But kitu niliona, if Sharon truly loves you, why don't you just make a move and uoe Sharon ama upende Sharon na mkuwe na maisha poa. Sharon hajahusikana na scandals za peti peti. Sharon amekuwa tu pale na Maxwell and stuff na ikaisha. So focus on your life, just make moves.
Don't bring issues hapa hivi ukisema oh nini. Enda penye kuna mapenzi, enda kwenye kwa mwenye nakupenda. Wacha kuforce Shiba to love you back. She's out of her sense. Sahi haeleweki, ako unpredicted. Amekuja pale akatuprovia ni mwenda wazimu. Who knows what she's going to do next? Hakuna. Steve, enda penye mapenzi iko. Go back to Sharon. Go settle your things. Go back. Go back. Haujui the big revelation ya Doreen anakufanyia. Haujui Doreen amekujia nini in your life. Haujui Doreen amepewa script na nani. Ama amepewa script na Maxwell, akikuja pale na vurugwa kidogo na ropokwa. Shikanisheni dots. Na make sure unasikizanga bit by bit, word by word. Ndio ukijudge pale kwa comment section ukuwe na kitu authentic. Ukuwe na kitu na make sense na kitu beneficial. Remember hapa hivi tunasaidiana sisi wote. We are teaming up to help each other. Unisaidie nikusaidie. But the main theme sahi ni tusaidie Shiba, sorry, Steve. Juu ya this three game yenye inachezwa between Maxwell, Doreen and Shiba. Mimba pale ni ya haijulikani kama ni ya Maxwell. But Steve anataka tu hiyo mimba ingine. Na hii mimba iko na Doreen yenye ako sure ndani yake, hataki. Hataki. Hataki hata kidogo, hataki kuisikia. Utakitunza gani? Utatunza mimba ya Shiba ama utatunza Doreen mtoto wake? Ama utatunza Sharon? Shikanisha dots. Shikanisha dots. Mimi hupenda vile some of you people guys maze, but thank you so much. Huwa mnanireach na mnaniambia vitu beneficial sana. But mimi unajua kitu moja nafanyanga, I always support the justice side. Just that. Sitaki Steve abaki on a difficult state. Sitaki a lose. Sitaki a face vitu zingine zenye hazi make sense. Nataka tu kama unajua hizi mali, hizi tu nyumba tenye unatuona huku tu gari na whatever na tu pesa zimekuja zikatupata. Hizi ni vitu tutakuja na tuziache. But what about a life? Maisha ni kitu ya maana sana. Maisha ni kitu muhimu sana in somebody's life. Maxwell pale kukuja pale mliona, alikuja na kiburi mingi sana. Alikuja, they smiled the whole show wakiwa na Doreen. They even proved to us that they are in love. They even brought the thing of love pale, the romantic side of Maxwell wali prevail, tukaiona. So that means Maxwell na Doreen wako kimoja, but Steve ako out of his sense, hashikanishi dot na atabaki peke yake. But with the help of you guys, wacha tukuje pale kwangu kwa comment section, niambieni nifanyie Steve aje. Juu mimi kuongea tu kweli, sitaki afanye hii wedding. I don't want Steve to do this wedding. Sitaki hata kidogo hii ifanyike. Si ati niko na bad intentions ama something like that. Sitaki it happen because there's a big thing coming out. The activation stuffs ziko na Steve. Doreen ndio huyu amekuwa karibu na yeye. What do you think next? Na Maxwell ameona the only option ni Doreen. Doreen is the only option. Maxwell, kumbukeni pale alisema that the water yenye ilikuwa na poison and stuff, it was directly to me. Juu niliitisha maji, that was the only thing yenye ilikuwa inifikie from the word go. So that means mimi ningechukua, ningekunywa hiyo maji. That means mimi ningekunywa hiyo maji, haki ya nani ningekuwa nishakufa. It was poison direct to me, not to Steve. That is why I'm saying, wacheni tushikanishe dot wase. Tuna conclude vitu very fast. Very, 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 very fast. With no content, no concept. Tuko tu. But soma hii kitabu, ielewe, understand things. Kuja pale with something we call justice. Akienda, then what next? Steve sikatai ni mtoto kwangu, na ni mtoto sikatai. But akioa Doreen, haki ya nani? Haki ya nani? Wacha tukuje pamoja, wacha tufikie. By the way, I'll put Steve's number hapa chini. Mpigie simu pia wewe. Mpigie simu. Muulize, mwambie pia apate ashikanishe dots. So make sure umewatch hii kitu na make sure imefikia watu wengi. Ndio at least tusaidie Steve. Hii ni maisha tuna save. This is life. Pete iko na Maxwell. Pete iko na Maxwell.
Maxwell ndiye alikuwa ameandika kwa ile letter that Doreen has to be married by Steve. Alisema baby mama, of which hatujui kama ni baby mama Shiba ama ni Doreen. Remember these are two watu ni mademu wawili wako na mimba. Tukisuspect na from the one person. But what do you think, guys? What do you think? Wacha tuone ukweli penye iko. Hatujui ni baby mama Steve wa Shiba ama Doreen. Doreen ako na mtoto mzima wa Shiba kwa mwili. But who is the father? That is the big question. Wacha nisome comments mbili zenyu hapa hivi as I finish the show, because napenda vile watu wengi wamenifikia, wamenireach. We are trying at least the best we can. Naona Nora Mauta. Nora Mauta anasema that you make sure that Steve hata wa Doreen, that is the justice I want. Staki amuoe pia mimi, because hatujui what will happen next, hatujui what will come later. Na hii ni maisha, akipoteza zote then kumbukeni Doreen akujanga with the theme of money. Ye Doreen anatakanga pesa. Anatakanga pesa. Kama si pesa hawezi kuja hapo hivyo. So ako sure akijoin team Steve, Steve arudishe mali yake, then atakuwa that thing. We don't trust him. Hakuna mtu tuna trust hii. Hapa ni life and death. That is what nakwambia, there is nobody that I can trust. Mwenye na trust ni wewe viewer. Wewe mwenye unashikanisha dots unaniambia inafaa hivi na hivi. You are the only person mwenye na trust for now. So hatujui Steve akirudisha mali, what will happen? What will happen? What will happen? Doreen ataenda. Doreen alisema pale kwa Stano that ako ready kwa kila kitu, waanze afresh bila hata slippers. Lakini the next thing inakuja ni Steve anarudisha vitu zake. What will happen? Huyu Doreen mwenye anasema atamshika mkono atabaki pale. Huyu Doreen mwenye anasema atasimama naye. Na ujue Steve anafanya hii kitu kusave maisha yake. So Steve hakuna venye anapenda Doreen hata kidogo, hana mapenzi. Lakini Doreen anapenda Steve. So these are two-way traffic. Mwenye anakupenda, mwenye anakupenda hata hakuna afikiri kitu kama hiyo. Sharon loves Steve. Steve doesn't love Sharon. Doreen loves Steve. Steve doesn't love Doreen. Doreen loves Shiba. Shiba is unpredictable. So much complicated. Where is justice? So hii mapenzi yote yenye ikizunguka hapa hivi na circle, ndio maana mimi mnasemanga I always make mistakes, sijui oh nimeenda sijui for the one night stand, vitu kama hizo, of which mimi sinanga ubaya. Mimi ni Mkenya wa kawaida. I just make moves. Unanipata? Hata nipatane, I just make moves. Sinanga ubaya. Sina ubaya na mtu hata mmoja. I just want to make a move. I just want to see a life moving on, as in life ikisonga. So mimi sina ubaya na msee, sina grudge na msee. Kitu nataka tu ni justice happen. Wacha tushughulikie huyu kijana. Na mkinishika mkono hii wedding haki haita happen. Haita happen. Haita happen hata kidogo. Doreen sahi ako so much karibu na mimi because amekuja home. Sahi anaishi sijui kwangu sijui wapi na hata sijui kwenye anakaa, ako tu. But sijui kenye anapanga. Amekuja pale akasema, kumbukeni alikuwa amekataa kusema mtoto ni wa Maxwell. Akasema sijui ni brother na vitu kama hizo. Tukashikanisha dots, tukakuja kufanya DNA bila mtu kujua. Tukapata that Steve was not involved in Doreen's kid. The first option yenye ilikuja kwenye in your mind mlisema that mtoto wa Doreen ni wangu. Ikakuja ika happen. Probability hatufanani. Hatufanani hata kidogo. Probability iko way far, iko mbali sana. So guys, wacha tushikanishe dots. Wacha tuseme ukweli penye iko. Kama Doreen amekuja kuharibu maisha, haupati hata kidogo. You are a drama queen and we know you. Na hatutakuruhusu hata kidogo ukuje uharibu what we have. Hata kidogo. We are not going to do that. That is something yenye tumesema it is a no go zone. Except that na hatutairuhusu. I specific, I will stand with Steve and life. But Steve kama hata nisikiza atakuwa kichwa ngumu. Well and good. Maisha ni yake. Bora tu tusimlose na asikufe aende atuache. Hiyo ndio kitu sitaki hata kidogo. Sitaki Steve akufe na sitaki ateseke nikiwa, because he's the only person who trusts me na mtu unielewa. The same case to me. So maisha ni muhimu sana.
Ni very, very, very important. So guys, because of time, I would love you to make sure that umeniachia a comment hapo hivyo. Niambie what you think about this whole saga. Niambie vile tutafanya kwa Steve. I'll pin the best way tunaweza fikia Steve. Hata kama ni email yake nitaiweka hapo mfikie. Talk to Steve, ongelesheni Steve. Mwambie afunguke macho. Mapenzi, mapenzi, mapenzi. Mapenzi, huyu msichana atakuangusha chini. Wachana na mapenzi for now. Si ati nasema vibaya, but mapenzi, mapenzi, mapenzi. Mapenzi na familia. Kumbuka that family, it is always the first option. That too much love itakucost. Imekucost kupoteza vitu mingi sana. Sahii shughulika na maisha yako. Wacha usipangwe, jipange. Thank you so much for your time. I always appreciate. Sijui nisome comment ya mwisho hapa hivi ama niwache. Thank you so much. Napenda your love. Keep subscribing.